Nimeona 1 2 nyimbo ya Diamond na Lava Lava ishe kuvuja I think zamani. Sasa kama wimbo ishe kuvuja, wa nini uendelea kuweka kwenye kabati? I think ndio imekuja, bwana tuachie tu. Unaelewa? Yaani kama zawadi kwa mashabiki. Ndio maana hata hujaona Diamond kapost popote, yeye imeachiwa tu YouTube yani. Ni wimbo fulani ambao umeachiwa, hata Diamond hajautilia maanani yani. Kaachia tu chwa, kaachana nao. Na nyimbo za hivi mimi nawaambieni kitu. Nyimbo za hivi ndio zinakuwaga kubwa mno. Yaani nyimbo ambazo wasanii wanaachia kwa kuhofia kwamba hii nyimbo bwana, tuiachie tu, yani sio official. Hizi nyimbo ndio zinakuwaga kubwa mno. Ogopa nyimbo ambazo msanii anaikomalia, anaachia dude na achia dude, anakuja kuachia lina buma. Lakini nyimbo za hivi zinakuwaga kubwa mno. Lakini kwa kweli nimeangalia hata hawajaipa hata promo kiivo. Kwa kumaanisha kwamba ukija kiupande haijapewa promo kwa sababu wimbo wa zamani. Yes, wimbo ni wa zamani, kila mtu anaujua, hata mimi naujua, lakini kwa sababu maana hawaachii, unaelewa? Lakini I think wameuachia kwa sababu wanajua wimbo kila mtu anaufahamu tu. Hiyo ni kwa wao. Ukija kwenye upande wa business, business haina hiyo kwamba kila mtu anaujua. Lazima uzingatie biashara yako. Ukija in terms of business, anatakiwa ufanyie promo. Ukibuma, anayepata hasara ni wewe. Yaani wimbo kibumo usipofanya vizuri, anayepata hasara ni msanii. Uchague kipi? Ufanyie promo, upigie promo wimbo uende watu wasikilize upate numbers, au uache tu, yani kama umetupa kitu. So ukija kwenye upande wa kibiashara, lazima tumwambie Diamond, ikibuma sisi tunakuangalia wewe. Hii nyimbo ilishawahi kuvuja. Yaani mimi naifahamu karibia miaka mitatu minne nyuma. Tena nakumbuka wakati tunaenda Wasafi Festival ilikuwa Moshi. Tunaenda Wasafi Festival Moshi, tuko kwenye Costa na Diamond. Diamond alikuwa ameshikilia kile ki Bluetooth JBL kile, mnakifahamu eh? Kile ki Bluetooth akawa na play nyimbo. Wakati ana play nyimbo, hii nyimbo ni miongoni mwa ngoma ambazo wasanii waliokuwa ndani ya Costa walikubali kinoma. Yaani nyimbo ambayo ilikubalika pale kwenye Costa. Nakumbuka Diamond alikuwa ana play kwenye Costa, tuko kwenye gari, ana play hii ngoma, akaipiga hii 1 2. Wayo wayo we. Unaelewa? Wayo wayo we, si nini, unaelewa? Watu ambao walikuwa kwenye gari wakasema, bwana ngoma gani hiyo? Ngoma gani hiyo? Unaelewa? Akasema ngoma collab yangu na Lava Lava. Kipindi hicho Jibebe imetoka. Jibebe ishatoka. Kwa hiyo ilikuwa ni mithili, unajua kipindi cha Jibebe ilikuwa ni aina ule wa muziki ndio ulikuwa unafanyika. Ilikuwa ni aina ule wa zamani sana. I know hii ngoma naifahamu muda sana. Ni ngoma ambayo ilikubalika kwanza. Ina ladha ya tofauti. Ukisikiliza kwa aina ya muziki ambao Diamond anaofanya sasa hivi, even hata Lava Lava anaofanya muziki wake sasa hivi, unaona kabisa hii nyimbo ina ladha fulani hivi ya tofauti. Ukisikiliza unaona kabisa kuna ladha fulani ya tofauti ya muziki wa zamani, sio muziki wa sasa. Diamond hawezi kukubali muziki wa sasa hivi aimbe hivi. Yaani ngumu sana kukubali kwa sababu atafanya muziki wa kibiashara, which is sio ngoma mbaya. Hilo la kwanza lazima mjue, sio nyimbo mbaya, ni nyimbo kali kabisa, nyimbo nzuri. Kwa wameachia tu kama wameitupa, which is mimi na uhakika kabisa wakiifanyia promo hii ni bonge moja la ngoma, ngoma kali, which is siwezi kusema yani inaweza kuwa level ya Komasava kwa sababu Komasava is next level, na watu wengi wanasubiri kuona project ijayo ya Diamond ni ipi. Hii sio official release, mimi naijua hii nyimbo kitambo, ishe kuvuja miaka mitatu minne nyuma. Kwa hiyo siwezi kuniambia mimi hii ndio official release ya Diamond. So mnaijua. Kwa I think wao wamekaa wakaona, hii nyimbo bwana tusiendelee kuiweka ndani, tuiachie tu. Najua so not sio official release ya Diamond hii. Sio official release ya Diamond. Na mimi najua watu wengi wanasubiri kuona ngoma ijayo ya Diamond ni ipi. Na hiyo hata mimi nasubiri. Yaani nataka kuona next project ya Diamond ipi. Na ndio na uhakika hata Diamond ana pressure hiyo. Yaani pressure alionayo Diamond sasa hivi ni je, ngoma nitakayoiachia itabuma, itafanya vizuri? Hiyo ni pressure kwake na ni assignment, mtihani alionao sasa hivi Diamond. Naachia ngoma ya namna gani? Itakuwa kali, itabuma. Ila hii 1 2 naijua muda, ilikuwa ni swala la muda tu kuachiwa YouTube, naifahamu kitambo. Wewe nenda YouTube andika 1 2 pale utaiona itakuja pale. Unaelewa? Which is kibiashara. Msanii lazima ufanyie promo kibiashara. Yaani Diamond usiache nyimbo hivyo. Kibiashara lazima ufanyie promo. Usipofanya promo, sisi tunaona umefeli kwenye upande wa promo, which is tunajua wewe ni king of promo Africa. Hiyo haina ubishi.
Situpe hivi. Hii ni biashara yako, you never know. Na ndio maana nimesema nyimbo za hivi waga zinakuwaga kubwa mno. Yaani unaweza ukaidharau ukasema nyimbo ya kawaida, ndio zinakuwaga kubwa sana. Kwa lazima utilie mkazo pia, usiache hivi kama umetupa kitu. Yaani kitu pekee ambacho lazima ujiandae nacho, next project baada ya Komasava. We all know that wasanii wengi wanashindwa kufunika hit song zao. Ngumu mno. Utafanyaje uweze kufunika hit song? Ngumu. Na wasanii wengi wamefeli. Sasa tunataka tuone kwa Diamond na kuwaje. Utafeli, utawin, which is unajua wewe ni king of promo bro. Yaani wewe ukiamua kulivaliaga jambo, ukilivalia njuga jambo, lazima litawini tu. So nimesikiliza hii nyimbo, kiukweli ni nyimbo kali kwa kipindi kile cha kina Jibebe, which is sasa hivi kwa Jibebe, ukija mithili ya Jibebe sasa hivi huwezi kuweka kwenye ramani ya biashara ya muziki. Unaelewa? Ni aina fulani ya muziki ambao ni kama umepitwa na wakati. Unaelewa? Sio muziki wa sasa hivi, which is ujumbe bado upo na watu wanaendelea kuisikiliza. So hata hii 1 2 ni mithili ya Jibebe fulani hivi kama Jibebebe. Unaelewa? So kwenye muziki wa sasa hivi wa kibiashara, hii pia ni ngumu sana kufanya vizuri kibiashara. Ngumu. Ni ngumu sana kwamba imeshakuwa hit kila sehemu imekamata. Kwanza ishavuja, kila mtu anaijua. Yaani ni sio jambo jipya yani. Unaelewa? Sio kitu kipya. Yaani kila mtu anakijua, anaijua 1 2. Yaani sio jambo jipya kusema yani kwa sababu ni Diamond. Unaelewa? Kwa sababu ni Diamond, lazima kuna sehemu watu watatilia mkazo kwa sababu ni yeye. Na yeye yuko na Lava Lava. Lazima. Sio, unaelewa? So, yani ni wimbo ambao haushtui kwa sababu wimbo kila mtu anaufahamu ushaye kuvuja. Ila kwa sababu ni Diamond. Hilo lazima yeye mwenyewe anajua hicho. Yaani kwa sababu mimi ni Diamond, lazima kuna sehemu watu watamchapa, watafanya nini, unaelewa vizuri? Hiyo lazima iweze kupingika. Kwa Diamond ukiacha nyimbo ikaenda hivyo na Lava Lava, hata kama ilishawahi kuvuja, mlikuwa na nafasi ya kuirekebisha. Mlikuwa na nafasi ya kukaa mkaweka baadhi ya maneno mkairekebisha ikaendana na speed ya sasa hivi. Usiachie hivi, unapoachia wimbo huu kibiashara, ukija in terms of business, you failure bro. Wewe umefeli. Umefeli kwa sababu umeshindwa kufanya promo wimbo wako. Yaani umeachia tu kama umetupa kitu. Ila wewe unaona nafsi yako, huu wimbo bwana nishaye kufanya wa nini bwana, kila mtu anaujua. Lakini in business wise umefeli. Si biashara yako. Yaani biashara yako, kwa mfano leo umefungua duka, ukanunua bidhaa ukaiweka ndani, viatu vya miaka labda miaka mitatu minne, fashion ya miaka minne mitano iliyopita, ukaiweka ile ndani, ukaja kufungua duka sasa ukaweka ile bidhaa dukani. Isipouza, sisi tunaamini wewe ndio umefeli kwenye strategy za kibiashara. Yaani wewe mfanya biashara umefeli kwenye strategy za kibiashara. So shout out kwa Diamond. Na mimi niliona watu wanajaribu kuzungumza mitandaoni, nyimbo hii imeachia Diamond ya. Yaani Diamond baada ya Komasava ndo anaachia hii 1 2 kweli? Unaelewa? Yaani baada ya Komasava ndo anaachia 1 2. Kaishiwa nini? Nimeona hizo comment. Hata ukienda kwenye account ya YouTube ya Diamond, watu wengi wanasema msanii kaishiwa mistari. Baada ya Komasava anaachia 1 2, nyimbo iliyovuja miaka mingapi iliyopita? Yes. Ndio maana nimesema watu watazungumza kwa sababu ni wewe. Yaani chochote ukifeli kwenye biashara yako, watu wanakuzungumzia wewe kwa sababu it's you, it's yours, ni wako, wimbo ni wa kwako. Hata ukiangalia comment za watu, watu wanasema Diamond kaishiwa mistari. No. Of course nyimbo ni ya muda, lakini kama ni nyimbo ni ya muda, lazima wewe upange strategy za kibiashara unaiachiaje. Which is tunaamini mtu kama Diamond hatuwezi kumfundisha biashara ya muziki. Unaelewa? Yeye ni msanii. Kwa kweli mimi naamini ungetoka wakati ule, ule wimbo ungekuwa msaada sana kwa Lava Lava. Nina uhakika ungempushi vibaya mno Lava Lava. Itampushi nini Diamond? Tunaangalia leo shirikisho ambalo ni Lava Lava. Na uhakika ingempushi sana Lava Lava kama ilivyokuwa Jibebe. Lakini kwa sababu imeachiwa muda mbaya, haiwezi kumuongezea kitu pia Lava Lava. Sio, unanielewa? Ndio nasema strategy za kibiashara lazima uzizingatie. Inawezekana kwa Diamond silete madhara haraka, lakini vipi kwa Lava Lava? Lava Lava anahitaji nguvu ya Diamond. Hiyo haina ubishi. Lava Lava anahitaji nguvu ya Diamond kupushi muziki wake. Still bado anamhitaji Diamond kwa 100%. Mimi naamini kwa msanii kama Lava Lava anaumia sana anapoona ngoma ilivuja alafu inaachiwa leo, kwake anaumia kwa sababu haina impact kwake. Yaani kwa Lava Lava haina impact, haiwezi kumpush popote.
Naelewa, anaona kama yani ni jitu limetupwa tu. Kwa hiyo mimi kiukweli I feel so sorry for Lava Lava yani. Lava Lava najua kuna namna anajifeel, da, mimi na ngoma nyingi na bosi wangu, kwa nini asingeachia ngoma fulani? Diamond yeye hawezi kuiona hiyo haraka kwa sababu yeye yani anajua target yake ni nini. Ila hii nyimbo ingempushi sana Lava Lava, ingekuwa ni official. Naelewa, ingekuwa ni official basi wangeiboresha. Sababu ni vile vile ilivyokuwa zamani, basi ingeboreshwa kidogo, waweke maneno, waweke nini, unajua iwekewe maneno nyama kidogo ziendane na spidi ya muziki kwa sasa hivi, alafu waiachie. Kwa sababu na uhakika hii kwa Lava Lava impact ingetakiwa iwe kubwa kwa Lava Lava, lakini haiwezi kuwa na impact kwa Lava Lava kwa sababu yani too late. Ndio maana hata wao hawajafanya promo na hata hajapost Instagram yake, kaachia tu, ilimradi tu kaachia tu.